Ya Gonja iliyopo ndani ya jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambao wameendelea kuonyesha furaha yao mbele ya mbunge wao Mheshimiwa Anne Kilango Malecela wakati alipowasili ndani ya tarafa hiyo katika hafla ya kukabidhi gari la kubebea wagonjwa katika kituo cha afya cha Mtii. Awali akizungumza na wananchi hao, Mheshimiwa Kilango ameendelea kuwasisitiza wananchi hao kumshukuru Rais Samia kwa namna anavyowajali katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya. Hata hivyo, Mheshimiwa Kilango amesema kuwa gari hiyo ni kwa ajili ya kubebea wagonjwa na si vinginevyo.
Ndugu zangu, tumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan. Wananchi niwaambie ukweli, tuna rais msikivu, anaongoza serikali ambayo inasikiliza wananchi. Tumepata gari sasa. Tumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan sana kwamba mimi miaka hii mitano inayokwisha tarehe 30 mwezi wa 6 jimboni kwangu tumepata sana upande wa afya. Mungu ni mkubwa sana. Nilipata gari la Ndungu, nikapata gari la Mamba, leo nimepata gari la Mtii. Lakini wananchi niwaambie ukweli, tuna rais msikivu. CCM oyee! Kilichonileta DMO ni kwamba wananchi sasa wapokee gari yao. Wananchi wapokee gari yao, gari ya kituo cha afya cha Mtii.
Amina.
Kina mama, ni gari lenu la kituo cha afya cha Mtii. Mheshimiwa Diwani, gari ni la wagonjwa. Telitongia heki yete. Telitongia dereva ene hirwa. Gari ni lenu. Mtu amehangaika hapa, hali yake tunaona huyu hapana aende. Hatutahangaika tena na vitanda nani. Gari litonga. Limtonja Same. Kifika Same angiwa hate hata limtonja KCMC. Wananchi niwaambie, mkae kwa raha, maendeleo tutayatafuta kwa nguvu zote. Mimi leo nimefurahi. Nyelani gari lenu hilo eh?
Moja, mbili, tatu.
Piga rais.
Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Mtii. Lakini pia tunakushukuru sana Mheshimiwa Mama Anne Kilango Malecela, mbunge wa jimbo la Same Mashariki, kwa kujitoa kwa wananchi wa jimbo hili kuhakikisha wanapata huduma ya bora ya afya kwenye jimbo la Same Mashariki. Hili ni gari la tatu tunakabidhi. Ninarudia tena, kwenye jimbo la Same Mashariki hili ni gari la tatu tunakabidhi kwa Tanzania nzima. Halmashauri ambayo ni tumefanikiwa kupata hadi sasa hivi tuna magari manne ni Same. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa uhuru na sisi wataalamu, kwa sababu panapotokea changamoto tunajua kabisa kwamba Miamba kuna gari, Mtii kuna gari, Vunta kuna gari, Ndungu kuna gari. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwamba tutampoteza mama na mtoto hapo katikati, kwa sababu namna ya kusafirisha ni rahisi na tunafanya mambo yote yataenda kwa usahihi. Kwa hiyo mama, tunakushukuru sana kwa jitihada zako kubwa. Tunaendelea tu kukuomba tuendelee kupambana kuhakikisha sasa swala la watumishi na lenyewe linakaa sawa, hatimaye huduma za upasuaji na maabara zote zitaanza kutolewa kwenye kituo chetu.
Wagonjwa watapelekwa hospitali ndani ya wakati. Wamama wajawazito watapelekwa kwenye sehemu za kujifungulia kwa wakati. Dawa zikihitajika kuchukuliwa kuletwa huku, ili litawafaa watu kwa zaidi ya miaka 15.
Leo ni siku ya pekee sana kwetu Mtii. Mheshimiwa mbunge, leo kwetu Mtii ni kama tumezaliwa upya. Shida tulikuwa tunaipata Mtii, leo umetukomboa. Mungu na akubariki sana.
Tokilavu athiufi miravu athiyo. Tulikuwa tunabebana hapa kwa mizega kwenda Bombo. Leo Mama Anne Kilango umetufungua mizigo. Jengo hili la kwanza hapa mbele, nguvu zilizopita kwa hili jengo kulijenga ni Mama Anne Kilango Malecela. Hili jengo tumejenga kwa nguvu za wananchi, lakini vile ambavyo tulikuwa tuviwezi kwa nguvu zetu, Mama Anne Kilango Malecela alitoa. Yona igaritoa itiwa bigani ngaga.
Kipekee tunamshukuru mbunge wetu wa Same Mashariki ambaye ni Anna Malecela, ametuletea ambulance. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa kutukumbuka na kutujua kwamba sisi wanamtii tuna haja ya kupata gari la ambulance. Tulikuwa tumekosa kituo cha afya miaka mingi. Mimi nayezungumza na miaka 73, lakini leo tumepata ambulance. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Mheshimiwa Samia pamoja na mbunge wetu na diwani wetu, tunawashukuru sana, Mungu awabariki.
Nikiripoti kutoka katika kata ya Mtii iliyopo ndani ya tarafa ya Gonja wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.